Three people who were pretending to be Kenya Power and Lighting Company employees. The three were allegedly disconnecting electricity and pulling down electricity poles that serves over 20 people in the area. According to the residents led by John Murimi Muriuki, they discovered five people with three vehicles disconnecting electricity and pulling down the poles and loading them onto a lorry. The residents deflated the suspects' vehicles and before police arrived. Now, police officers at Kiandai Police Post and the area chief have been having a difficult time with the suspects.
Wamejifanya wao ni Kenya, wametumwa na Kenya Power, lakini ni wezi. Hao wezi wanajifanya wametumwa na hakuna kitu kama hiyo. Ukimuuliza iko wapi ID ya kazi? Sina, sijui yangu nilifua, sijui yangu nilifanya.
Tumekasirika watu wa Kagaki juu ya ile matendo tumefanyiwa na watu wakijifanya ni wa stima, na hao watu wametuharibu, sio leo. Wamefanya kazi pande ya juu, wametoa mawaya kutoka pande ile ya kwangu kwenda huko, wametoa token. Watu wengine wanakaa bila stima na waliwekewa.
Saa hii walikuwa wameimba zaidi ya vikingi 5 na wametoa waya, wengine wameficha. Tumewashika wakiwa watano, lakini wawili wameweza kupotea. Saa hii ndio tumekasirika sisi watu wa Kagaki, na ndio maana tunasema warudishe hiyo stima mpaka iwake.
Now, Manyatta Member of